Wewe unapenda kubisha. Yaani lile pale lilokiliangalia halina madhara yoyote.
Hamna wewe, la mkono lina madhara.
Lina madhara gani?
La mkono lina madhara. Umesikia?
Wewe nani kakwambia la mkono lina madhara bwana?
Nimeshuhudia kwa Saidi, nimeshuhudia kwa nani mimi mwenyewe, yani la mkono lina madhara.
Tatizo kila kitu ninachokwambia wewe unataka tubishane.
Ah, wewe ndio unataka tubishane sasa.
Yaani hujawahi kwenda street mwanangu, hujawahi kwenda.
Ah, wewe.
Ah, niambie madhara yake nini?
La mkono lina sasa ngoja lina madhara, ngoja.
Ah, madhara yake nini? Ah, tumuulize.
Blaza njoo. Blaza wewe ndio unapenda ubishi.
Tumuulize. Wewe unapenda kubisha. Ah, ngoja sasa. Eti
Umesikia blaza, la mkono lina madhara, lina madhara.
mimi namwambia huyu la mkono halina madhara yoyote, anabisha mtoto mdogo huyo.
La mkono lina madhara.
Unajua kila kitu kikifanya bila uelewa kuzuru.
Anabisha mtoto mdogo. Eh. Eh. Sawa, sasa je?
Unajua ugali una madhara, wali una madhara, samaki mwenyewe ukimla vibaya, mwiba wa kuchoma, fizi zinavimba, yani una madhara.
Wewe vipi bwana? Yaani wali huu tunaokula
Nyama yenyewe inaweza
Umeona,
sisi.
wali huu.
kwa hilo lina madhara, msikilize.
Ehe, hilo hapo hilo.
Kasema wali.
Hilo hapo hilo.
Eh.
Hilo hapo hilo watu wanalikosea kwa sababu wanakosea muda, kwa sababu inatakiwa lipigwe asubuhi na jioni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa eh? Alafu inatakiwa uzingatie jua lisiwe kali. Yaani hata asubuhi ya saa 12 jioni liwe imepoa hali ya hewa.
Mpaka jua.
Eh, hapo sijui kama dozi.
Mpaka jua. Alafu sasa hivi vijana wengi wanafeli, wanatumia vitu vingine vina chemical. Kuna mtu anakuja anatumia hata omo, lakini sasa ile pale watu wa zamani, kwa mfano ili situmie weed na nini, tumejisi kutoka kwa mababu zetu.
Ah.
Sasa wazee wengine walikuwa wanatumia.
Unasikia? Ah. Tuondoke. Acha tubishane tu wenyewe.
Haina noma blaza, haina noma.
Haina noma bro. Unasikia ile pale lina madhara.
Kweli eh?
Mbona kama wewe ni fundi?
We are a couple.